BMG, pamoja daima.
Naitwa Madelina Mtweve, ni meneja wa stendi ya kimkakati Nyegezi, jiji la Mwanza. Stendi hii ilianza kutoa huduma za usafirishaji kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2023 baada ya kukamilika kwa ujenzi wa eneo la kituo hiki cha mabasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutupatia mradi huu wa kimkakati ambao kwa jiji la Mwanza ni mradi mkubwa, ambao mradi huu umelenga kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ndani ya jiji letu la Mwanza. Ndani ya mradi huu wa kimkakati wa Nyegezi tuna maeneo mbalimbali ambayo kimsingi yanatoa fursa mbalimbali. Humu ndani tuna maeneo ya supermarket, tuna maeneo ya migahawa, tuna maeneo ya vyumba vya biashara, tuna maeneo ya maduka makubwa ambao kama kuna wawekezaji wanaweza kuja kuwekeza ndani ya jiji letu la Mwanza kupitia stendi hii wanaweza wakaja kuwekeza. Lakini pia tuna maeneo ya kupakia ya parking ambao kimsingi maeneo haya ya parking ndani ya stendi yetu ya Nyegezi tuna uwezo wa kuchukua mabasi yapatayo 120 kwa wakati mmoja. Na eneo hili la stendi yetu ya Nyegezi katika kutoa huduma za usafirishaji tunashirikiana na mamlaka mbalimbali. Kuna mamlaka za LATRA, kuna mamlaka za jeshi la polisi. Ili yote haya ni kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma ya usafirishaji. Lakini pia ndani ya stendi hii ya Nyegezi kumekuwepo na ongezeko la mapato. Hadi sasa tunapoongea takribani ni za kama miezi mitatu tangu tumeanza kutoa huduma eneo hili, Halmashauri ya Jiji la Mwanza imeweza kuongeza wigo wa mapato kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo vinakusanywa ndani ya stendi hii ya Nyegezi. Kuna ushuru wa mabasi, kuna ushuru wa kuingia kwa abiria, kuna ushuru wa huduma za vyoo, kuna ushuru wa vitololi, kuna ushuru wa parking. Kwa hadi sasa Halmashauri ya Jiji la Mwanza tumeweza kukusanya kiasi kisichopungua shilingi milioni 453,000. Tunamshukuru pia mkurugenzi wa Jiji la Mwanza kwa ajili ya kuweza kusimamia ipasavyo uendeshaji wa stendi hii ya kimkakati. Stendi hii inahitaji usimamizi wa kutosha kwa ajili ya kuleta tija kwa wananchi walioko ndani ya jiji la Mwanza, lakini pia wananchi wengine wanaotoka katika maeneo mbalimbali. Nipenda kuchukua nafasi hii kwa mara ya pili tena kuendelea kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa lile ambalo amelifanikisha ndani ya jiji la Mwanza. Hakika jambo hili litaleta tija kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, kwa maana kwamba wigo wa mapato utaweza kuongezeka maradufu ya pale tulipokuwa tukikusanya.
BMG, pamoja daima.